Bi Sandra anafahamika pia kwa jina hilo, ametoa taarifa ambayo imetikisa sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana kwamba aliyekuwa anafahamika kama baba yake mzazi Diamond, uhusiano wake kati yake na Diamond Platnumz kwamba baba yao ni mmoja na alitambulishwa na baba yake mwaka 1999, wakati huo Diamond Platnumz akiwa na umri wa miaka 10. Alisema amefurahi kusikia hilo kutoka kwa mhusika, yaani Mama Diamond, ili hali sikubeba mimba, alihoji. Pia alisema hata yeye anakubali Diamond si mtoto wake, ingawa amelijua hilo baada ya mama yake kulizungumza na kuongea kuwa sasa ya kuhudumiwa na Diamond wala kuwa mwanawe. Amekubali alichokisikia na kukisoma mitandaoni. Hivyo Mzee Abdul ametaka msanii huyo kuanzia sasa asitumie. Nimepata thawabu kwa kumlea mtoto huyo, japokuwa nilikuwa nikijiuliza kwa nini kwa muda mrefu nikiomba kitu kwa mtoto huyu hanipi, lakini sasa majibu nimeyapata. Diamond akiwa bado hana kipato. Na mimi leo nazungumza mbele ya umati wa Watanzania kuwa Diamond sio mtoto wangu, wabaki na mama yake na maisha yao, na watakia kila riziki hakiliki, na kuongeza kuwa yote hayo ni kwa sababu ya mali. Nina imani kama asingekuwa na kitu asingeongea hayo, na pia angepaswa kuzungumza mambo hayo. Taarifa aliyotoa Mama Dangote imeacha mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya maswali yanayohojiwa ni kama kweli mzee huyo alimkataa Diamond, kwa nini alimpa jina la patikana? Kwa sababu Mama Dangote pamoja na Diamond Platnumz wote hawakupatikana. Tiki TV tunaendelea kufuatilia story hii hapa kwa karibu kabisa. Usisahau kusubscribe.